Tukitoka katika kigawanyo cha kwanza tukiingia katika kigawanyo cha pili ambacho pia chasema fadla na ujira wa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuwasimamia na kuwaangalia mayatima. Watu kama hawa hawana kitu kingine kutoka kwa Allah ila ni pepo. Hawana mashukio mengine ila ni peponi, tena katika Jannatil Firdaus, pepo ya Firdaus. Kwa nini watu hawa watakwenda katika pepo ya Firdaus? Watakuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, tutazungumza kwa dalili, ima kutoka kwa Qur'an au kutoka katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili kuyatilia nguvu haya tunayoyazungumza. Watu hawa peponi mule watakuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Someni hadithi ya Sahl bin Sa'd, imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Abu Daud na al-Imam Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ana wa kafilu liyatimi fil jannati hakadha wa ashara bisababati walwusta wa faraja bainahuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mimi na mwenye kumsimamia yatima tutakuwa katika pepo mfano wa hivi vidole viwili. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaashiria namna hii. Kwa hivyo watu hawa peponi mule watakuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ni jirani yao. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ambayo kwamba yatuthibitishia mwenye kumwangalia yatima ana pepo, atakuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi ya Abi Huraira iliyopokelewa na al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kafilu liyatimi lahu au lighairihi ana wa huwa fil jannati kahatain. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yoyote atakayemchukua yatima lahu, awe ni yatima wake yeye au lighairihi, au ni yatima wa mwingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mimi na yeye peponi tutakuwa karibu namna hii. Mtume akaashiria namna hii. Hadithi ya pili. Hadithi ya tatu ambayo kwamba bado yatutilia mkazo na bado yasisitiza na bado yatuthibitishia kuwa mtu kama yule ana pepo. Na mbali na pepo, lau ataonyesha huruma tu kwa huyu yatima, atakuwa na hasanati nyingi sana atakazozipata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Abi Umama radhiallahu anhu iliyopokelewa na al-Imam Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man masaha ala ra'si yatimi, yeyote atakayefuta mkono wake juu ya kichwa cha yatima, apitishe tu mkono wake juu ya kichwa cha yatima, lam yamsahu illa lillah, hakumpitishia ule mkono isipokuwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana nini mtu kama huyu? Ya Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kana lahu fi kulli sha'ratin marratin alayha yaduhu hasanati. Mtu kama huyu ana mema kiasi cha nywele ambazo kwamba za yatima, idadi yake ni nywele za yatima zimegusana na mikono ya yule mtu. Mtu kama huyu atapewa hasanati nyingi sana. Hii ni kumwonea huruma yatima. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea na hadithi akisema, waman ahsana ila yatimati au yatimi indahu kuntu ana wa huwa fil jannati hakadha. Mtume Sallallahu alayhi wasallam anasema, na yeyote atakayemfanyia wema yatima, awe naye yatima, mimi na yeye tutakuwa peponi karibu namna hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapambanua baina ya vidole vyake hivi viwili, akaashiria namna hii. Hadithi ya tatu ambayo kwamba yatuthibitishia mwenye kumwangalia yatima ana pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusitosheke na hadithi hizo, tuangalie hadithi ya Ibn Abbas iliyopokelewa na al-Imam Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qabadha yatiman min baini almuslimina ila ta'amihi wa sharabihi adkhalahu Allahu aljannata albadda illa an ya'mala dhanban la yughfar. Maana hadithi hii, yani man akhadha yatima, yoyote atakayemchukua yatima, laisa lahu abun, yatima kama yule hana baba, wala ummun, wala hana mama, wa at'amahu, akamlisha, wasaqahu, akamnywesha, adkhalahu Allahu aljannata qat'an, bila shaka Mwenyezi Mungu atamtia ndani ya pepo milele, khalidina fiha, illa in kana mushrikan, isipokuwa mtu kama huyu iwapo atakuwa ni mshirikina. Masala kama haya ni baina yake yeye na Mola wake. Madamu mtu kama huyu atakuwa si mshirikina, basi Mwenyezi Mungu atamtia peponi milele. Maashara almuslimin, bado tupo katika hadithi ambazo kwamba zatuthibitishia mwenye kumwangalia yatima ana pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ana awwal man yaftah baba aljanna, mimi ndio wa kwanza nitakayefungua mlango wa pepo. Mtume anasema mimi ndiye wa kwanza nitakayefungua mlango wa pepo. Illa anni ara mraa, isipokuwa mimi nitamuona mwanamke tubadiru fiha, mwanamke kama yule anashindana na mimi, yani anashindana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kumtangulia kuingia peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atamuuliza yule mwanamke, man anti wa ma laki, ni nani wewe na una nini? Yule mwanamke atamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana mraatu ka'tu ala aitamili, mimi ni mwanamke nimeacha ya kuacha kwa ajili ya kuangalia mayatima wangu. Leo mwanamke kama huyu anataka kumtangulia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia peponi. Ina maana mwanamke huyu au watu kama hawa wenye kuwaangalia mayatima ndio watakuwa wa kwanza kuingia peponi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hiki ndiyo kisa ambacho kwamba yule mwanamke ataonekana tuhawilu an tasbika Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi dukhuli aljanna. Ataonekana mwanamke anajaribu kumtangulia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril, man tilka allati turidu an tusbika li ila aljanna, ni nani yule mwanamke ambaye kwamba anataka kunitangulia mimi kuingia peponi? Jibril atamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, imraatun mata zawjuha fi dunya, yule ni mwanamke mume wake amekufa duniani. Wataraka laha ulada liyatama, mume wake akamwachia watoto mayatima, akakataa kuolewa baada ya kufa mume wake. Liturabbi liyatama, kwa ajili ya kuwalea mayatima. Mwanamke anakuja kuposwa, anakataa kwa ajili ya nini? Kwa ajili Anataka kuwatengenezea maisha mazuri mayatima wake. Leo mwanamke kama huyu anataka kumtangulia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia peponi mbele yake. Wapenzi wa Islamu, tukiingia katika kifungu cha tatu na kifungu cha mwisho ambacho kwamba kitaelezea adhabu kali kwa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kula mali ya mayatima na ni wenye kuwaudhi mayatima kwa njia yoyote ile. Wapenzi wa Islamu, yoyote atakayemuudhi yatima, yoyote atakayekula mali ya yatima, yoyote atakayemwonyesha unyonge yatima, mtu kama huyu ana jukumu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twendeni katika surati Nisai aya ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa atu liyatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao, wala tatabaddalu lkhabitha bitayib, wala msibadilishe vibaya kuwa vizuri, wala takulu amwalahum ila amwalikum, wala msile mali zao na mali zenu. Innahu, hakika kufanya hayo, yani kula mali ya mayatima, kubadilisha kibaya chako kwa kizuri chake, hakika kufanya hivi kana haikuacha kuwa hubban kabira, ni jukumu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utaenda kujibu maswali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale uliyoyafanya. Wapenzi wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi kumwona yatima anaonewa, hapendi kumwona yatima anadhalilishwa, hapendi kumwona yatima analia. Tunaambiwa idha baka yatim, yatima anapolia, itadhu arshi rahman, ile arshi ya Mwenyezi Mungu inatetema. Wanada ya Jibril, na Mwenyezi Mungu akanadi, ewe Jibril, man abka yatim, ni nani aliyemliza yatima? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi kumwona yatima anadhalilishwa, hapendi kumwona yatima analizwa. Mwangalie yatima wa kileo, anatengwa, anawekwa mbali, anaonywa, anabaguliwa. Yeye siyo mtoto wa kawaida, yeye ni mwenye kuwekwa kando. Mwangalie yatima wa kileo, baba yake anapofariki, baba yake anapomwondokea, mtoto kama yule huchukuliwa akatupwa katika nyumba za mayatima. Hapitiwi, haangaliwi, hapelekewi chochote, hasalimiwi. Lakini yatima yule yule, mali aliyoiacha baba yake, maame wanasimama kuiangalia, wanataka kuiangalia, wanataka kuisimamia. Hawataki kumsimamia mtoto, lakini wanataka kuisimamia mali kwa sababu ya kula mali ya mayatima.